Abrah alikuwa Mhabeshi aliyekuwa gavana wa Al-Najash katika nchi ya Yemen iliyokuwa ikitawaliwa na Ethiopia wakati huo. Abrah alipatwa na maradhi ya wivu, akawa na sononeko kubwa kila alipowaona Waarabu wakifunga safari ndefu, tena wengine kutoka mbali zaidi wakienda Makka kuizuru Al-Kaaba. Abrah alikosa namna nyingine ya kuwazuia Waarabu isipokuwa kujenga kanisa kubwa kati ya mji wa Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Mara baada ya ujenzi wake kukamilika, akawataka Waarabu waache kwenda Makka na badala yake wakahiji penye kanisa lake ambalo lenyewe alilipamba na kuliweka katika mvuto mzuri zaidi. Baada ya ujenzi wa kanisa lake hilo, kuna mambo mawili yakamkasirisha Bwana Abrah Muhabeshi. Kwanza, mapokezi ya Waarabu hayakuwa kama alivyotaraji. Wengi bado waliendelea kwenda kuzuru Alkaba tukufu. Lakini pili, kuna barubaru mmoja kutoka katika kabila la Ban Kinana. Yeye alipopata habari za kujengwa kwa kanisa hilo alikasirishwa sana na akapanga mipango ya kulichafua kwa kinyesi. Kweli adhma ya barubaru huyu ikatimia, ambapo nyakati za usiku bila kuonekana na mtu akaenda kwenye kanisa la Abrah Muhabeshi na kisha kupaka kinyesi kuta za kanisa hilo. Hakika jambo hili lilimghadhibisha sana Abrah Muhabeshi, na hapa ndipo alipoapa kuiangamiza Alkaba. Alikusanya jeshi kubwa lenye idadi ya askari wanaozidi 60,000 pamoja na tembo 22, na yeye mwenyewe akajichagulia mtembo mkubwa kabisa, kisha akapanda juu ya tembo huyo mkubwa na akaliongoza jeshi lake kuelekea Makka kwa ajili ya kuibomoa Alkaba ya Mwenyezi Mungu. Huenda Abrah Muhabeshi angejiongeza basi asingempata mazito, maana tembo wake mkubwa alionyesha ishara ya woga mapema tu, lakini ndugu yetu Mhabeshi akaweka kichwa ngumu. Ni katika wakati ule anaukaribia mji wa Makka, mahala penye bonde la Muhsir baina ya Muzdalifa na Mina, tembo wake mkubwa akapiga magoti na kukataa kuendelea na safari. Hii ilikuwa ni angalizo kwa Abrah Muhabeshi, lakini akashindwa kuzisoma nyakati. Vipo vyanzo vinasema kuna muda alikuwa akimwelekeza tembo mkubwa upande mwingine anaenda, lakini upande ulio mji wa Makka anagoma kabisa, tena kwa kupiga magoti chini. Wapo baadhi ya washauri wa Abrah Muhabeshi, kama ingalikuwa enzi hizi tungesema ni machawa wake, walikuwa wakimjaza kwa kumwambia kuwa kama vipi waachane na tembo yule mkubwa na waende wenyewe, maana wapo wengi na pia tembo wengine pia wangetosha kuvunjilia mbali ile Alkaba. Wakiwa hapo bado wanaendelea kumshangaa tembo wao kiongozi anayegoma kwenda Maka, ndipo waliposhuhudia maajabu mengine mazito zaidi. Angani wakaona kundi kubwa la ndege likiwasogelea, na baadaye ndipo walipojua ya kwamba ndege wale ni jeshi la Mwenyezi Mungu ambalo amelituma kwa ajili ya kuulinda mji wa Maka, lakini zaidi kuilinda Alkaba tukufu. Ajabu ya ndege hawa ni kwamba kila mmoja alikuwa amebeba vijiwe vitatu, moja mdomoni na vijiwe vingine walivificha kwenye miguu yao. Vipo vyanzo vinasema katika vijiwe hivi vidogo kulikuwa na majina ya kila mwanajeshi aliyeongozwa na Abrah Muhabeshi, na ndege walipoachia vijiwe vile vilimdondokea mlengwa, na hapo alisagika akawa kama majani yaliyotafunwa na kisha kutemwa. Unaweza ukapata picha mwenyewe upo vitani, halafu unashuhudia wenzako akibondwa na vijiwe vidogo kabisa umbile la harage au kunde, kisha baada ya kupondwa wanasagika na kuwa kama majani yaliyotemwa. Jeshi la Abrah Muhabeshi lilipagawa na kuchanganyikiwa, na hapa ndipo tembo alipoanza kukimbia hovyo na wanajeshi kuchangukana, kila mmoja akikimbia kama mwendawazimu. Lakini bila shaka walishachelewa, maana wachache tu ndo walionusurika. Abrah Muhabeshi alifanikiwa pia kukimbia bila tembo, na inaelezwa kuwa hali yake ilikuwa mbaya sana mpaka anafika nyumbani kwake katika mji wa Sanaa alikuwa hatamaniki, na kifo chake kilikuwa kibaya na cha maumivu makali sana. Pengine katika zama ambazo Alkaba ya Makka ilipata umaarufu, basi zama hizi ndizo zilikuwa zama za mwanzo kabisa. Taarifa juu ya maajabu haya ya jeshi dogo kabisa tena dhalili, lakini lililopewa nguvu na Allah ili kulinda Alkaba tukufu, zikawafikia watu wote, hata zikavuka ng'ambo kwenye mataifa mengineyo. Kisa hiki cha mwaka wa tembo kimesimuliwa vizuri zaidi kwenye Qur'an tukufu sura ya 105 Al-Fil. Mwenyezi Mungu anasema baada ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Tafsiri yake ni je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika na akawapeleka ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma, akawafanya kama majani yaliyoliwa yakatapikwa. Mwisho wa kunukuu. Zipo hadithi zinasema kuwa ndege walikuwa wakiwajia kwa wingi makundi kwa makundi, mfano wa vijumba mshale au zuwarde, kila mmoja akiwa amebeba mawe matatu yenye ukubwa kiasi cha dengu, mmoja mdomoni na mawili ameyabana mguuni, na kila anayepigwa na jiwe mwili wake ukatika vipande vipande na kufa. Si wote waliopigwa na mawe hayo, walikuwamo wachache walioachwa wakarudi mbio kuelekea makwao huku wakiangukiana. Na Abraha, Allah subhanahu wa ta'ala alimsalitisha maradhi yaliyosababisha makucha yake kukatika na kupukutika huku akirudi alikotoka, na alifariki alipowasili mji wa Sanaa, mwili wake ukiwa mfano wa kuku aliyenyonyolewa manyoya. Baadhi ya hadithi nyingine sahihi kabisa zinaeleza kuwa Abrah Muhabeshi wakati ameufikia mji wa Makka, Waarabu wa Makka waliogopa sana, hasa walipoliona jeshi lake. Na Abraha alipofika katika viunga vya mji huo, yeye na jeshi lake wakakuta ngamia, kondoo na mbuzi wa watu wa Makka, na wengine walikuwa ni milki ya babu yake Mtume Mzee Abdul Muttalib. Abraha akawachukua wanyama wale wote. Mzee Abdul Muttalib, kiongozi wa kabila la Kikureish, mtumishi wa Alkaaba na mtawala wa Makka, akamwendea Abraha na kumtaka amrejeshee wanyama wake aliyowachukua. Abraha akamshangaa sana Mzee Abdul Muttalib, akamwambia, mimi nilitazamia umekuja kuniomba nisiivunje Alkaaba, kumbe umekuja kunitaka nikurudishie wanyama wako. Mzee Abdul Muttalib akamjibu, mimi wa kwangu ni hawa wanyama, ama hii nyumba yupo mwenyewe atakayeihami. Abrah Muhabeshi akadhihaki kauli hiyo na ukaidi ukamuongoza kutenda uharibifu. Qurani inaeleza kuwa vijiwe walivyodondosha ndege ni vijiwe kutoka motoni, na vilikuwa vikimpata mtu anasagika sagika yeye na tembo wake na kuwa kama majani yaliyoliwa na wadudu. Allah subhana wa ta'ala alilinda nyumba yake baada ya Waarabu wa Kikureish kukimbilia sehemu mbalimbali. Wengi walikimbilia bondeni na juu ya vilele vya majabali wakihofia maisha yao, na inaelezwa kuwa hawakurudi majumbani mwao mpaka baada ya kumalizika yaliyotokea. Tukio hili lilitokea mwezi wa Muharram kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa siku 50 au 55 takriban, muwafaka wa mwisho wa mwezi Februari au mwanzo wa mwezi Machi mwaka 571 baada ya Nabii Isa. Katika tafsiri ya Suratul Fil anasema Ibn Kathir, hii ni mojawapo ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala walizopewa Makureish baada ya kuwalinda na shari waliokuja nayo watu wa ndovu waliokuja wakiwa na azma ya kuibomoa Alkaaba na kuiondoa ili isiwepo tena. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza na kuwalazimisha waliobaki warudi wakiwa wameshindwa juu ya kuwa walikuwa watu wanaofuata dini ya Manaswara, na kwa wakati ule wao walikuwa bora kuliko Makureish waliokuwa wakiabudu masanamu. Lakini haya yalikuwa ni matayarisho ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kauli nyingi zinasema kuwa katika mwaka ule alizaliwa.
Kama kwamba uhakika wa mambo unasema, enyi Makureish, hamkupata nusura hii juu ya Mahabesh kutokana na ubora wenu, bali kwa ajili ya kuilinda nyumba kongwe itakayopata heshima kwa kuzaliwa hivi karibuni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mwisho wa manabii.
Enyi Makureishi, hamkupata nusura hii juu ya Mahabesh kutokana na ubora wenu, bali kwa ajili ya kuilinda nyumba kongwe itakayopata heshima kwa kuzaliwa hivi karibuni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mwisho.
Habari za tukio hili zilienea kila pembe ya ulimwengu wakati ule, na kwa vile Wahabesh walikuwa na uhusiano mzuri na Warumi pamoja na Waajemi waliokuwa wakingoja fursa nzuri kama hii, wakaingia na kuiteka nchi ya Yemen kwa haraka sana. Na dola mbili hizi, Wajemi na Roma, ndizo zilizokuwa dola kubwa za wakati ule. Na wakati huo huo, tukio hili la kuangamizwa kwa watu wa ndovu liliujulisha ulimwengu juu ya utukufu wa nyumba ile ya Allah, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeitukuza na kuiadhimisha. Maelezo haya adhimu ya historia ya mwaka wa tembo yamekujia kutoka ndani ya kipindi hiki cha Intabih, kipindi cha dini ya Kiislamu kitakachokuwa kikikujia kila Alhamis jioni hapa kwenye channel yako ya Siz Media. Unaweza ukaweka maoni yako hapa chini ya video hii juu ya ungependa hadithi ama simulizi gani ya visa vya Kiislamu ikujia hapa kwenye Intabih, kipindi cha dini ya Kiislamu kutoka hapa ndani ya Siz Media. Pia usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya makala, hadithi, vitabu, maarifa na historia nzuri zinazokujia kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Asante kwa kufuatilia Intabih.